E bana, mambo vipi? Karibu sana, ni time nyingine tena tunamalizia ile stori yetu ya Mzenji ambaye amekuwa akiwapa pesa mastaa kibao. Mzenji ambaye alitoa zaidi ya dola 70,000 za Kimarekani kuchukua private jet kwa ajili ya kuwapeleka wasanii kutoka Bongo mpaka Nigeria kwenye ndoa ya Jux na Priscilla, lakini sifa zote zikaenda kwa Simba la Masimba Dangote ya kwamba amewachukulia wasanii wenzake private jet, lakini kumbe pesa zilitoka kwa Mzenji, au sio? Mange katusanua, lakini pia sio Mange tu katusanua, Harmonize pia alitusanua ya kwamba mzee anapenda sifa kinoma noma. Private jet ya kwenda Nigeria kwenye ndoa au harusi ya Jux na Priscilla alikuwa ametoa huyo Mzenji pesa na kuchukua private jet, lakini kwa kuwa Simba la Masimba anapenda sifa, basi akachukua sifa zote yeye, kwamba akachukua private jet kawapeleka wasanii huko Nigeria kuhudhuria harusi ya Jux na Priscilla, au sio? Sasa huyu ndo Mzenji ambaye unamuona hapa, Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram, baada ya stori kuwa nyingi kwamba Mzenji huyu bwana anamjengea ghorofa lile Baba Levo, kwamba mshikaji ndio analipa kila kitu. Sasa ukiangalia kwenye ile A-list wasanii wale wakubwa kibongobongo, ukimtoa Alikiba na Marioo, according to mtoa taarifa ni kwamba wasanii wengine wote ambao ni A-list ni machawa kwa huyo Mzenji, au sio? Alafu Mzenji ni anacheza kamali kinoma noma, kupoteza bilioni 1 kwake ni swala dogo sana, yani kawaida. Lakini pia amekuwa akiwapa wasanii hao wakubwa ambao ni kama machawa kwake pesa ili nao wacheze kamali, au sio? Ameweza kuwataja wengi sana, kuna Baba Levo, Diamond, Ommy Dimpoz, Rayvanny, Harmonize mwenyewe, Sallam SK na wasanii wengine ambao wamekuwa kama machawa kwake, au sio? Sasa Baba Levo alichokifanya, ameshare picha ya Mzenji hapa kupitia akaunti yake IG, and then akaandika hapa baadhi ya vitu, au sio? So tucheki hapa na wadau pia wamecomment kitu gani. Baba Levo baada ya kuposti hii picha ya Mzenji hapa akamtagi kwanza Mzenji, akaandika Big Boss Mzenji, Mungu akupe maisha marefu baba, au sio? Kwenye comment watu wengi sana wameangusha comment, watu akicheka, lakini huyu akasema tajiri kabisa, mteja wangu wa t-shirt mwenye roho yake. Lakini pia mwingine akasema umechana mkeka wa dada mkuu. Lakini pia mwingine akasema mambo hayo tulikuwa tunamtafuta tumfahamu. Mwingine akasema ni wakati wake wa kutrendi tajiri. Lakini pia mwingine akasema huyu Baba Levo anaendaga naye kwenye ile timu ya kikapu ila wabongo bana, kwa hiyo what next. Lakini pia anasema mimi nilijua tu la mpambe sita la mpambe, kumbe bisho kabisa, jina kubwa mno. Lakini pia mwingine akasema umepiga kwenye mshona baba, umoja wa betting umekuwakilisha vyema. Lakini pia mwingine akasema wangapi wanaamini kutoka moyoni kuwa Yesu alikufa akazikwa atafufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini pia mwingine akasema wadada taratibu jamani, tusikanyagane. Lakini pia mwingine akasema kwani watu mlikuwa hamumjui Mzenji, mtakuwa hamko serious na Insta. Lakini pia mwingine akasema kwamba Diamond, mbona hii aibu baba Levo, kumbe hela zote za huyu mwamba na mkubali sana Baba Levo ameamua kumweka wazi Mzenji. So comment zimekuwa nyingi sana kwenye hii posti, lakini nikajaribu kupitia kwa Mzenji nikakuta akaunti yake ipo private. So nilichokifanya nimemfollow, nataka kusubiria kuona vitu ambavyo anaposti Mzenji na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia hapa kwenye biography yake ameandika kwamba ni owner and is the president of Dar City Basketball, blessed to be living the dream on and off the court, au sio? So ni mmiliki pia wa Dar City Basketball. So tutamfahamu zaidi Mzenji, lakini kubwa tuachie maoni yako. Huyu ndo Mzenji ambaye anawaweka watu mjini, ana pesa na mawe kinoma noma. So share na sisi maoni yako, lakini kwa story nyingi za kiburudani make sure kwamba unazidi kukaa karibu nasi ili usipitwe na story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media, au sio?